E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia kumekucha na makucha yake, basi ndo hiki ambacho kimetokea. Nimetoka kuletea story kutoka kwa Maimartha, anadai kwamba Mama Dangote bwana kaolewa Mitala, kaolewa mke wa pili, ambako Chelu ambaye ni mume wa sasa wa Mama Dangote, kumbe bwana alikuwa na mke wake huko London anaitwa Rizia. Sasa Chelu naambiwa amemuoa Mama Dangote, lakini Rizia hajarizia. Unaambiwa kuwa hata Chelu kipindi anaondoka London aliondoka bila kumwaga mkewe, na mke wake aliona kwenye mitandao tu kuwa mume wake kaoa na ameshafika Tanzania, lakini jamaa hakuaga kipindi anatoka kule. Sasa Chelu unaambiwa anapigiwa simu na Rizia lakini hapokei kabisa. Anapokea simu za mjomba wake tu Rizia, na anapoulizwa kuwa umemuoa kweli Mama Dangote, Chelu anasema ndio, lakini simu za mke wake Rizia hapokei kabisa. Familia ya Fundikila, yani familia ya Chelu, unaambiwa unampenda kweli Mama Dangote, huambii kitu. Na Mama Dangote unaambiwa hataki Mitala, anamuomba Rizia, anamuomba Chelu afanye juu chini, aachane na Rizia awe peke yake, yani abaki peke yake Mama Dangote na sio Mitala. Sasa Esma bwana amejitokeza hapa kwa Maimartha na kutia neno juu ya hii habari ambayo Maimartha kaitoa, yani mtoto mtu ameibuka hapa na kutia neno juu ya hiki ambacho Maimartha amekizungumza. Sasa Esma anasema Maimartha, acha uongo dada. Dada, hebu acha uongo kabisa. Haya, kaolewa lini? Mbona si ya watoto wake hatujui kama kaolewa? Anasema uulizage jamani, ile pati ilikuwa ni siku ya kuzaliwa, hakuna ndoa iliyofanyika pale. Au ulikuja na sheha wako ukamuozesha? So Maimartha anasema ile siku ya birthday party Mama Dangote ndo aliolewa ile siku mchana, ambako usiku ilikuwa ni birthday party. Kwa hiyo unaambiwa mchana Chelu alimuoa Mama Dangote, kitu ambacho huyu amekataa. Na kuhusiana na issue za Mitala sijui nini, Esma amekataa, amesema mama yake hajawahi kuolewa tena, wala hiyo siku ambayo Maimartha anasema kuwa aliolewa, Esma anasema kuwa ilikuwa ni birthday party tu, hakukuwa na ndoa pale. Tumwamini nani jamani? Tumwamini Maimartha au tumwamini Esma? Lakini Esma anasema hakukuwa na ndoa pale. Hakukufanyika ndoa pale, Mama Dangote hajaolewa. Sasa mbona Ommy Dimpoz pia alisema kuwa Mama Dangote sasa hivi sukari yake ni Chelu, au tu ni sukari kwenye mahusiano tu ya kawaida, lakini sio kufunga ndoa, au sio? Duh. Haya, huyu anasema kwamba hata kama mambo mengine aibu sio ya kuonyesha kabisa kwenye mitandao. Kamtagi Esma. Anasema Esma, tutakufuatilia wewe Esma, lakini tuliona mabusu da Esma, hata kama kuolewa lakini tuliona mabusu. Yeye anasema Esma, hila dada Mai wa Mbeya kazi wanayo. Esma, mbona ya wifi yako Zuchu yakipostiwa unatulia mbuzi wewe? Wanamwambia Esma kwamba ya Zuchu akipostiwa hajibu kabisa. Yeye anasema Esma, kwa hiyo Mama Dangote anaziniwa tu, bado hajaolewa sio? Yeye anasema du Esma, kweli kama ulivyosema mwenyewe, kwenu mapenzi au ndoa vinawatesa. Unaweza pata vyote ila mahusiano mtihani, familia nzima tisa. Huyu anasema kwamba tulia wewe Esma, mgombanishi wa ndoa za watu wewe, ujue kama unavomkasirisha Zuchu, kwamba unavomkasirisha Zuchu itakurudia tu mwenyewe. Anasema tuna muamini sana dada Mai. Huyu anasema Esma, huyu mzee kwamba huyu mzee anachokonoaga story alafu anasikilizia umbea. Umemjaa bora ulivyomshushua. Huyu anasema Esma, acha pressure dada. Mtoa taarifa asije akagaili kutumalizia habari. Huyu anasema kwenda wewe hujui chochote. Huyu anasema Esma ilikuwa haina haja ya kujibu. Huyu anasema Esma, kwa hiyo Mama Dangote anaziniwa hajaolewa sio? Huyu anasema Esma, mbona umepaniki? Wanavyoongelewaga Zuchu siku zote mbona unakaga kimya?
Maimartha piga kwenye mshono bado anapumua. Anasema Esma, ila mama mzee bado tu sijui anahangaika na mambo ya kuzini badala ya kuchukua mswala akatafuta toba. Huyu anasema kwamba sio kuwatesa, Mungu anawalipa huku anawadhalilisha. Aibu naona mimi. Alhamdulillah, Mungu amemuhifadhi mama yangu mapema na aibu za dunia. Na huyu akaja akasema kwamba du, hapo patamu hapo. Huyu anasema Esma, mama yako anapenda sana shengesha. Usituchoshe, sisi tupo na Maimartha hadi mwisho. Esma, ukiulizwa kuhusu Zuchu Zuhura kuachwa unakimbia interview. Ila mama yako anasema kwamba haujaulizwa unajibu, tutakufuatilia. Anasema kwamba Esma ya Zuchu mbona hukimbiliage kujibu? Huyu anasema Esma, tuache sisi, tushajua mama kaolewa, hayo mengine hatujui. Anasema Esma, watu wanajipa majukumu sana yasiyowahusu. Hata kama ni kweli yanawahusu nini? Acha kuhangaika na watu waliobarikiwa, utateseka. Huyu anasema Esma, aibu ya familia. Anasema ila kama kweli huyu mama ni kiboko, kwamba ila kama kweli huyu mama ni kiboko kwa umri huo, anaanza heka heka za kuharibu ndoa za watu. Sasa kama wewe Muislamu, kwa nini hutaki kuolewa ukiwenza? Ukiwenza unataka, hutaki kuolewa ukiwenza, unataka uwe peke yako, huku umemkuta mwenzio. Anasema unatia aibu we mama. Esma dada, huoni aibu kumtetea mama yako? Maana ni aibu kubwa sana anachokifanya. Kwanza angeachana na masuala ya watoto. Anasema kwamba birthday party za nini? Kila mwaka bora subiri miaka 90 aote kwamba atoe sadaka msikitini.